Oi, mambo vipi? Karibu sana kwenye EAST Africa TV na leo ni Furahi Day, Crazy Friday, thanks God is Friday. Na tuko na jamaa anaitwa JK Comedian, ni mchekeshaji na yuko hapa kwa ajili ya tu entertain tu kuiweka weekend yako ianze poa. Kwa hiyo huyu jamaa leo kazi yake leo ni kutufurahisha tu. Jamaa ana uwezo kuongea sauti za watu maarufu, sauti za viongozi wa siasa. So nikaona ana jambo kidogo kutufanya weekend yetu iwe laini laini, tuchekeshe kidogo mzee wangu, au vipi? Mambo vipi lakini?
Bwana fresh kabisa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Uzoefu kwanza uliupata vipi wa kuongea sauti za watu maarufu, sauti za wanasiasa?
Ni uzoefu ambao nimezaliwa nao tuseme, kwa sababu sio kusomea kama watu wengine wanavyosema kwamba labda tu wengine wananitafuta wasema kwamba tufundishe kufanya hivi na hivi, lakini hicho ni kitu ambacho huwezi ukasomea, huwezi kusomea hata siku moja. Na ndio maana nitumia muda mwingi sana kwenye kusoma, kwa sababu haikuni keep busy kwenda kusema ati nijifunze sauti fulani na nini. Wewe utakapokuwa unaisikia alafu ukaipenda, alafu ukaiona ina manufaa, ikakupeleka katika sehemu fulani, basi unafanya. Na sauti kati ambazo unazifanya ni zile sauti ambazo kwenye jamii mara nyingi sana zinakuwa zinakubalika. Yaani sauti ya hivi sauti tu. Unajua kuna sauti ambazo unaweza ukaziigiza ukajiigiza mwenyewe tu ndani. Ukipanda hata jukwani kwanza mtu hana mzuka nayo wala nini. Lakini kuna sauti ambazo ukizungumza unasema yes, jamaa kazungumza. Yaani kwanza wenyewe waanza kucheka, unaona? Kwa hiyo unaangalia zile sauti ambazo ni famous sana, ambazo ukisema tu yani watu wanafahamu. Ndio maana kuna wakati mwingine watu wanaanza kuuliza kwa nini hawajawa wanamuziki? Wanamuziki kazi yao ni kuimba, kwa kuimba na lakini vile vile watu hawajazoea kuwasikia kwamba wakiwa wanaongea. Kwa hiyo ili kupata toni zao za kuongea lazima kwanza, unajua kuna kuongea, wengine wanaongea kwa kupooza sana. Unaona? Sasa sisi tupo kwa ajili ya entertainment, ni kuigizia sauti ucheke. Sasa nikiwa naongeza kwa kupooza pooza sijui hivi na hivi na hivi, itabaki sawa na uwezo huo, lakini jinsi ya kumentertain, kumchekesha inakuwepo. Kwa hiyo hatuangalii uwezo tu, tunaangalia watu ile hitaji ambao wanalibeba ndio hitaji lao. Sababu sio kauza makoti Dar es Salaam babu. Unaona atavaa. Uza makoti Iringa, Mbeya, wapi unaona. Unaweza kufika toka sehemu fulani unasema unataka kuigiza sauti fulani, kati kumbe watu hawapo kitu kijijini, unaenda unasema unataka nimuigize mtu fulani. What? Lakini kumuigiza Nyerere nani nani na watu wengine ambao unaona wapo kwa nanili inakuwa bora zaidi.
Sauti yako ya kwanza ambayo uliigiza afu ikapata watu wakawa na interest nayo sana ilikuwa ni ipi na ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Tuseme sauti yangu kama ndo ambayo ni single, sema ni ya Mheshimiwa Jakaya Kikwete. Yeah, yani ndio ilikuwa kama ndo single yangu kama wasanii wengine wanaofanya. Lakini sauti nyingi ambazo nazo za wachekeshaji nazo wapi, na baadhi ya wachekeshaji ambao wapo hapa East Africa. Kwa hiyo wote wanaweza na wamaliza, lakini tunaangalia wana uhitaji sehemu gani. Kwa sababu huwezi kwenda bungeni ukaanza kuigiza Kingwendu, sijui kaigiza gani, ukaigiza nani, ukaigiza nani. Kuna watu wao bungeni, kuna watu wao, jamii na watu wao. Kwa hiyo nilipoigiza ile sauti ya Kikwete ndo nafikiri ndo hiyo ambayo kwa imenipatia jina mpaka ukasema kwamba ukanitambulisha hapo ukasema tunaye JK Comedian. JK that means ni kwamba tuna namuimitate yule mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete, ndio lilikuja hilo jina kwa kusema kwamba huyu ni JK. Lakini mimi kabla hapo sikuplan kuitwa hilo jina.
Msala gani ambao ushawahi kukutana nao wakati unaigiza sauti za viongozi au watu maarufu akakupigia biti, oya mimi sijapenda bwana, oya achana na sauti yangu, mimi sitaki?
Sijapata msala of course, ila tu kuna watu walinipigiga simu kupitia sauti za viongozi hawa wa viongozi wa vyama vingine kwamba wewe ndo unafanya hizi hujuma, labda kuna wakati fulani kipindi fulani ambako simu zilikuwa za watu zinavuja sana za waheshimiwa, labda akina Mbowe akina nani, labda wanaongea kuhusu mtu fulani. Yaani kuna mtu aisha kunichimba biti anasema ulaaniwe, wewe ndo unafanya vitu kama hivi, unajua, na hakuna mtu, hizi sauti zinaigizwa na unaigiza ni wewe, ushaona? I was, jamani, mbona mimi sipo hivyo? Yaani sipo kwa ajili sauti ya kuweza kufanya labda kitu fulani kukipindisha, sipo kwa ajili ya kusema labda niige labda nikapige buba sehemu sijui kufanya. Mimi nipo kwa ajili ya entertainment peke yake. Na ndio maana naishukuru serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inathamini mchango wangu huo, na ndio maana kuna baadhi ya kazi ambazo nazifanya kusema kweli nasema alhamdulillah. Yes, lakini huo ndo msala. Nini nipata shock sana kwa sababu ukisikia sauti fulani imevuja unaambiwa mwanangu sio wewe. Kwa sababu wenzako wengine hawaigizi sauti nyingi sana, unaona tumetofautiana uwezo. Wengine wanaigiza kidogo, wengine wanaigiza nyingi ambazo wanachanganya changanya. Kwa hiyo walikuwa wanahisi hivyo.
Basi mimi nisikuchoshe mwanangu, mimi nitakuwa nataja kiongozi mmoja, wewe utakuwa kwa dakika moja au kwa sekunde kadhaa unamuigizia sauti yake. Tunaanza na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Pengine mimi niseme tu kwamba nimefarijika sana kwa East Africa kuweza kuniita hapa na kuweza kuzungumza haya mambo. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mama, unaonekana kwamba ni mpole sana, utaweza majukumu haya, utaona maovu. Niseme tu kwamba nina macho yangu yamelegea, lakini yanaona vizuri tu. Niseme tu waandishi wa habari, tupo salama, tuko vizuri. Na niseme tu atakayetaka kujaribu hivi, na nikikupa wizara, wizara hii lazima uifanyie yale ambayo yanahitajika, la sivyo uje kwetu tukwambie kwamba tukutafutie kazi nyingine, ama la sivyo basi ujiengue mapema. Tuseme tu kwamba tupo kwa ajili ya Watanzania, tupo kwa ajili ya kuweza kuleta amani ya nchi yetu. Hatupo kwa ajili ya kuleta mvurugano, mara huyu kasema hivi, mara huyu kasema hivi. Jamani, hii nchi ina kiongozi ambaye mimi ndio amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu, niwasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Itikieni kazi iendelee.
Kazi iendelee. Haya, sasa twende kwa JK mwenyewe mwenye jina lake ambaye wewe unatembea nalo sasa hivi.
Mimi nishukuru. Nishukuru sana kwa sababu unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Hunter.
Hunter. Nimeona pale tunatoka, mbea mzee tuzungumze. Haya, nimekuja tuzungumze. Niwashukuru sana East Africa. Vile vile nishukuru kwamba waandishi wa habari wote nchini mnaendelea kufanya kazi zenu nzuri kwa weledi. Lakini sasa niwashukuru vile vile vyama pinzani. Tuitengeneze Tanzania. Tanzania hii imetoka katika kwa watu wengi wapigania uhuru wengi sana. Kwa ifike mahali kwamba tunaangalia kwamba jinsi gani tunaweza tukasaidia mama, tukasaidia viongozi wengine ili tuweze kuifikisha pale ambapo tutakapoweza sisi. Sio kuifikisha pale ambapo tunasema kwamba tutaifikisha, sababu hatujui kesho yetu. Kesho yetu ni kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa tupendane, tushirikiane, na pale mtu anapokosea basi kosoa, kosoa kwa akili. Usipende kukosoa tu bwana anasema sijui hivi na hivi. You guys mmepewa uhuru wa kuongea, lakini sio kupitiliza. Mimi nilikuwa mpole hivi, sio wanaokuja kila mmoja atakuwa mpole mpole hivi. Kwa hiyo kwa nawalika wengine wanakuja kunywa chai pale White House pale, sio anayekuja kila atakayekuja tawalika hayo. Kwa hiyo tutumie uhuru wetu vizuri sana, tutumie uhuru vizuri ili tuweze kuwa katika muktadha unaotakiwa.
Twende kwa Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla.
Mheshimiwa Hamisi sijai kumsikiliza sana.
Afande Sele.
Afande, nasema wote wote kimya. Niseme tu kwamba namfurahia sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi nzuri, lakini moja kati ya kitu ambacho nataka nimpe nampa respect kwa sababu anafanya vitu vizuri ambavyo katika jamii tunaweza tukasema kwamba anakwenda zile nyayo ambazo alikuwa anakwenda mzee, lakini moja kwa moja ni kwamba mimi namfurahia sana. Respect my friend.
Mbowe.
Pengine mimi niseme sana. Niseme kwamba nchi yetu ina mipaka na mipaka hii ni lazima tuiangalie. Na nimshukuru Rais kwa sababu yeye ndio mpangaji wa yote haya. Asipopanga yeye, basi sisi tunamwangalia yeye. Likitokea baya tutalikosoa, na likitokea vizuri zuri na vile vile tutalipa, tutampongeza. Ameanza vizuri, lakini niseme tu asitokee maharamia watumia matumbo wakaanza kuweza kuleta kufahamika sana kwamba wao wapo hivi wapo hivi wapo hivi. Mama, upo kwa ajili ya Watanzania wanyonge, upo kwa ajili ya vyama vyote, na ndio maana niliomba appointment kwako. Asante sana.
Joseph Mbilinyi, Mr. Two Sugu.
Yeah, mimi nishukuru tu kwamba hapa ni East Africa, au sio? Long time mwanangu, long time, kitambo sana. Toka kipindi kile naita cha nini sijui na nini. Kwa hiyo moja kati ya kitu niseme tu kwamba mimi niko vizuri. Yeah, pamoja kwamba safari hii nimekosa ubunge.
Lakini next time nitakuwa niko vizuri sana kuliko mnavyofikiria nyie, kwa sababu sijastaafu, usicheke, usicheke, unajua mimi ni mwana hip hop. Alafu vile vile kwanza nitoe shukrani kwa mwanangu mbunge nani mwana FA, respect kwake na wabunge wengine wote. Mnaona jinsi gani wana hip hop tunavyokula manono, au sio? Yeah, kwa hiyo nawaambia wadogo zangu kuimba nyimbo sawa, unaimba mapenzi mapenzi, lakini sometime kuwa mwanaharakati mwanangu, hip hop ndio inalipa, au sio? Tunatimba mjengoni. Hawa.
Tumalizia mwisho Tundu Lissu.
Kwa kweli niseme kwamba kwa hili jambo nilipigiwa simu nikaambiwa niongee kuhusiana na masuala ya msimamo wangu, msimamo ambao katika swala zima la demokrasia, na ndio maana nikasema kwamba nchi yetu ina demokrasia ya kutosha, lakini sasa kuna baadhi ya watu wanataka kumvuruga mama. Sasa hili sijui limekaaje, kupewa uhuru wa kuzungumza kusikupe uhuru wa kuweza kuharibu nchi yetu. Nchi imejengwa na mipaka, nchi imejengwa na katiba ya nchi. Ni lazima vijana waheshimu, ni lazima waandishi wa habari waheshimu, kwa sababu kama kutakuwa kuna mmoja anafanya hivi anafanya lile, hatutaweza kuitengeneza Tanzania yetu. Swala la mimi kunipigia simu kila wakati nikiwa nje silihitaji. Niseme tu kwamba silihitaji. Kila mmoja, every human being this world, he or she should have a right to live in any places. Sasa unaposema kwamba kwa nini hurudi Tanzania, una maana gani sasa? Nikuulize, una maana gani?
Kwako.
Kwangu sawa. We have a freedom of movement. Freedom of movement ni lazima, hata kwenye katiba imeonyeshwa. Naweza nikamove kutoka Marekani, naweza nikamove nikaenda nchi za watu na nikarudi katika nchi yangu. Why unaniuliza maswali kama hayo? Sasa sihitaji swali hilo. Asante sana. Ubarikiwe sana.
Bana, I hope umeenjoy kumtazama JK Comedian leo, kwa sababu ni Ijumaa, acha tupate kidogo vibe ya kucheka kwanza siku yetu iwe vizuri. Na wataalamu wanasema ukiongeza afya ya kucheka pia unaongeza umri mrefu wa kuishi hapa duniani. Alikuwa anaitwa JK Comedian. Any comment? Umefurahishwa na sauti ipi ambayo ameigizia hapa? Achia hapo chini. Hii ni YouTube ya East Africa TV. Mimi naitwa Shned, I'm out kwa sasa.